Iqra FM.
Aliyetujalia uzima, afya, leo hii tumekutana hapa ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, nipende kutambua uwepo wa mashehe wetu, maimamu wetu, mahamirati, maamiri waliopo hapa. Niseme tu itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kuchukua nafasi hii kuwashukuru mashehe wangu, shehe wetu wa kata na mashehe wake ambao kwa namna moja ama nyingine waliendelea kuombea kata yetu ya Mabatini, lakini pia waliendelea kuniombea mimi. Wakati wa uchaguzi mambo yanakuwa ni mengi, lakini walikuwa mstari wa mbele kuniombea mimi na kuiombea Mabatini yetu. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wakazi wote wa Mabatini ambao ni Waislamu. Wakati kesi kule zinaendelea, ummati Muhammad, ndugu zetu Waislamu wengi hatukuwa kwenye zile kesi. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini ndugu zangu, niseme nimefurahi sana kuja hapa. Nimefurahi sana kujumuika na nyie ndugu zangu Waislamu katika mahafali haya. Nimesikia mengi yaliyosemwa, hasa hasa shehe wetu. Ndugu zangu, shehe wetu anayofanya ni mambo makubwa sana. Nilipoangalia vijana walipokuwa wanasoma hapa, ni kazi kubwa ambayo ustazi wetu anaifanya kwa ajili ya vizazi vyetu hapa. Kwa hiyo haina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuombea dua nyingi sana shehe wetu. Mungu ampe afya njema, kwa sababu anatuandalia taifa ambalo lina imani. Na vijana wakiwa na imani, basi kuna mambo mengi ambayo hawatafanya. Kwa hiyo tumuombee shehe wetu, anafanya kazi kubwa sana. Lakini ndugu zangu, mimi mwenyewe ni zao la Madrasa Shughuli Islamia Laini Polisi kwa shehe wangu Saidi. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu na nimuombee dua nyingi sana. Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Lakini ndugu zangu, kwa changamoto ambazo zinapatikana ndani ya kata yetu ya Mabatini, lakini changamoto zinazopatikana kwa ajili ya vijana wetu hawa, nikaona basi kwa kuanzia nijitahidi basi juzuu 100 kwa ajili ya vijana wetu wasome na masafu 5, Mwenyezi Mungu akijalia. Lakini pia kwa kufahamu kazi kubwa anayoifanya shehe wetu hapa, na wazazi wamekuwa nyuma kulipa ada, basi najitolea kwa wanafunzi 25 nitawalipia leo hapa hapa. Hii tunampa moyo mwalimu wetu, anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tuendelee kusisitiza vijana wetu wajiunge na madrasa yetu ili wafundishe walio mema. Ndugu zangu, sina mengi sana, niwashukuru sana Waislamu, lakini tuzidi kuombeana dua. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bado sijasikia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi faddala al-ulama ala sa'iri al-makhluqat. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wal mab'uthu al-ilahiyya. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi uli shurafa wa ba'd. Ndugu zangu wale yote, nipende kutembea katika itifaki. Kwanza nitambue uwepo wa diwani wetu wa maeneo haya wa mtaa huu wa Mabatini, lakini pia nitambue uwepo wa kaka yangu Sharifu Makarama ambaye kusema kweli jambo kashalimaliza. Ni ile tu imamu wetu kapenda mimi nisimame niseme, lakini kiuhalisia aliyosema Sharifu Makarama yalikuwa yanatosha kabisa kuwa ni mawaidha, lakini pia wanaoendelea kuyasema watoto wetu na vijana wetu kadhalika ilifaa iwe tosha kabisa mawaidha. Lakini pia nitambue uwepo wa kina baba wote na kina mama kadhalika, wanafunzi wenzangu na walimu wa madaris, tukiongozwa Na ustadhi wetu ambaye katualika kuja kushuhudia yale ambayo kayafanya kwa muda kadhaa. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe kila la kheri. Mbona umetikia dua yake ustadhi? Mwenyezi Mungu amlinde, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema. Lakini pia sio yeye peke yake, hata mkewe pia Mwenyezi Mungu amhifadhi, kwa sababu bila mkewe haya huenda asingeyafanya. Kuna kisa kimoja kilitokea. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mtaalamu sana wa kutoa hutuba kwenye mimbar na siku za Eid. Siku moja mke wake akaenda kisimani, akakuta kina mama wanamsifia yule bwana. Dah, wallahi mashallah, yule imamu ni hatari katika hutuba. Mke kile kitu kikamkereketa katika nafsi, akawaambia, hivi mnamjua aliyemtungia hutuba? Akasema si yeye kasoma. Akasema hapana, zile hutuba natunga mimi mke wake. Akasema usidanganye bwana, watungaji hata alifu wenyewe hujui. Akamwambia sasa si hamtaki kuamini, ngoja Ijumaa ijayo muone. Akasema sawa, tunasubiri tuone. Ijumaa ijayo usimtungie, afu nataka kuharibu. Sawa. Ifika Ijumaa, mke kamwandalia vizuri, basi joho kadhalika wa haluma jana. Imefika wakati mume anakwenda msikitini sasa, hivi kashajiandaa. Mke akamwambia, mume wangu, ukirudi uje taraka yangu. Akamwambia neno, ukirudi uje taraka. Imam kila kitu kikarudi. Kufika mimbar akasema kwa aliyosema kwamba hakika ugali ni bora kuliko wali. Hakika ugali ni bora. Sema imamu leo kawa vipi? Mbona sio leo tulifanya tuliyemzoea? Basi akatoa hutuba ya usiku, hutuba ya ajabu, wale watu hawakumuelewa. Aliposhuka rudi nyumbani, kufika vipi? Sema niko nakutania tu mume wangu, hata sitaki kuachana naye. Kasharibu nini? Alipokwenda kisimani, kawaambia wanawake zake, umeona? Kalipatia leo. Leo imamu kavuruga vibaya sana. Sema sikumtungia hutuba. Kwa hiyo hawa wake zetu tuwaombee sana Mungu. Yaani siku akiamka amevurugwa, huenda jua ukavaa kwenye miguu. Yaani kofia ukatia kwenye ndio kama kiatu, afu unaondoka bila hata kujua. Kwa hiyo pia Mwenyezi Mungu amhifadhi mke wa ustadhi, kwa sababu yeye ni katika walezi wake wanaomlea, anaendelea kuwalinda vijana wetu. Ndugu zangu, nilipenda niwe mpaka mwisho wa hadhara hii, lakini kutokana na dharura mbalimbali, nami pia Jumapili ijayo nina jambo kama hili la watoto pale darasani kwangu. Kwa hiyo tupo kwenye maandalizi, na leo tutakuwa na kikao baada ya swala ya dhuhuri na kamati ile ya maandalizi. Kwa maana nikawaambia tachomoka mara moja, lakini sidhani kama nitawahi kurudi. Wakaniambia usiondoke mpaka useme. Lakini pia tuna mambo mengi ambayo leo tuna kongamano la kina mama linafanyika Bismarck School pale, shule ya Bismarck Malolo, na katika watu wa mada mimi nimo, na jambo linaanza baada ya dhuhuri. Kwa hiyo ni majukumu juu na hatuna namna ya kuyakwepa. Ndio maana akasema wataalamu ya kwamba man la yudraku kullu la yutraku kullu, kile ambacho hakiwezi kufanywa chote na kisiache chote. Yaani ambacho hakiwezi kufanyika chote kisiachwe, basi kifanyike walau hata kiasi chake. Kwa maana tukaja sisi hapa kutabako. Ndugu zangu, hapa niongee na wazazi hasa wa Kiislamu. Miongoni mwa vijana waliopita, kama mmewasikiliza vizuri, na bahati mbaya wazazi wengi wakija kwenye haya mahafali hawasikilizi ule ujumbe. Wanachokiangalia ni mwanae kasoma, amtunze, amalize. Lakini katika hivi visa vya watoto wana ujumbe mkubwa sana kwa wazazi. Sasa miongoni mwa hao niliowasikia, mmoja amenukuu aya ya Mwenyezi Mungu na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya aliyosoma amesema ya hii, Mwenyezi Mungu anasema atiu Allah wa atiu rasula wa ulul amri minkum.
Lakini akasoma hadithi ya Mtume inasema, akrimul ulamaa fa innahum warathatul anbiya faman akramahum faqad akrama Allaha wa rasulahu. Lakini mwingine akasema hadithi nyingine akasema Mtume amesema man aswani faqad asa Allah wa man atani faqad ataa wa man ya'si al-amira faqad asa Allah wa rasulahu. Hizi ni jumbe ambazo wazazi mmepewa, lakini je, mtazifanyia kazi? Na huenda hata hamjaelewa nini maana yake. Amesema katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atiu Allah. Jambo la kwanza, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana ya kumtii maana yake ni kuishi katika ile namna ambayo Mwenyezi Mungu kaamrisha, ni kuishi katika namna ambayo Mwenyezi Mungu katuelekeza. Lakini wa atiu rasula, jambo la pili mumtii mtume katika yale ambayo kakuelekezeni. Tusimame hapa, na ndio kuna ujumbe wangu wa leo kwa wazazi, kwa kina mama na kina baba. Mwenyezi Mungu amesema tumtii mtume katika hivi. Mungu anafafanua anasema, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Ndio tafsiri ya maneno haya. Mungu anasema kile ambacho amekuja nacho mtume kichukueni, na kile ambacho amekukatazeni nacho mtume kiacheni. Sasa katika moja ya mambo ambayo mtume katuelekeza ni kuwaheshimu hawa mabwana wakubwa na kuwalinda, kuwathamini walimu wa madrasa. Mwalimu wa madrasa jana nilipenda kusema katika mahafali ya line polisi, na maneno haya narudia hii mara ya tatu. Nilisema mchana kwenye maulidi nikasema, nasema leo Mabatini. Mwalimu wa madrasa huyu shekhe, usimuone hivi, ana kazi tatu kwa mwanao. Nani anazijua? Kazi tatu za mwalimu wa madrasa kwa mtoto wako unazijua? Sasa zisikilize, alafu angalia hizo kazi wewe unaweza kuzifanya. Kazi ya kwanza ya mwalimu wa madrasa kwa mtoto wako ni kuilea akili yake, ni kuilea akili yake. Maana kwamba mwalimu anayefanya kazi ya kuilea akili ya mtoto ikutambue thamani ya wewe mzazi. Siku Mwenyezi Mungu amekupa umri mrefu, na Mungu anasema wanu'ammiruhu nunakisu fil khalqi. Ukipewa umri mrefu, Mwenyezi Mungu huwa anapunguza katika maumbile yako. Ulikuwa unaweza kutembea, Mungu akupa umri mrefu, utaanuliwa na kuanikwa. Ikifika kipindi hiki, msaada wako ni nani? Sasa msaada wako ni nani? Ukifika wakati kama huu, yaani wa kuanuliwa na kuanikwa, msaada wako ni nani? Kama hakujua thamani yako, kama hakujua, hakutupi na kutupa. Ni kazi ya nani kumwambia mwanao kwamba mzazi thamani yake ni hii? Unamheshimu, unamlinda. Kazi ya pili ya mwalimu wa madrasa kwa mtoto wako ni kuvunja moyo wake, usiwe na kiburi na chuki. Ndiyo kazi ya mwalimu, anautengeneza moyo wa mwanao asiwe na kiburi wala asiwe ana chuki kwa wenzake. Hiyo ni kazi ya mwalimu wa madrasa, sio kazi ya mwalimu wa what is your name, sio kazi yake hiyo. Yaani mwalimu wa moja mara moja sio kazi yake kutengeneza moyo wa nani? Wa mtoto wako. Na ndio maana ikitokea mwanafunzi wako mwanao anaviashiria na tabia mbaya, unamlaumu nani? Unamlaumu nani? Mwalimu wa wapi? Kwa nini umlaumu yeye? Kwa sababu ndiyo kazi yake. Sasa ikiwa mwanao amekushinda, umemkimbizia nani? Mwalimu.
Unamsaidia? Leo hii mwalimu, ajabu ya Rahmani.
Iqra FM.